Basi kwa sasa hivi mimi naachana naye. Ila kuhusu Kibendu sahau. Jafari ndio mwanaume atakayekuoa. Yaani Kibendu hapa dada sasa hivi hayupo. Tushamfunika, tushamtupa kule. Jafari kashika usukani, anaendesha. Upo? Umenielewa sijui? Ninachokitaka sasa hivi ufanye mwendo bibi wewe nyumbani. Mimi napitia huko kwenda kudai videni vyangu tupate kula. Sijui umenielewa? Sawa. Sawa.
Nashukuru shangazi bwana. Si unajua yani sasa hivi nishakuwa mtu mzima sasa.
Safi sana.
Itabidi nipate mwenza nini wa kunisaidia saidia nini wa kufuafua viwalo. Si unajua shangazi bado ushachoka bwana.
Bibi wewe ulivyojilamba mbele ya mjomba wako, nataka nimpe ofa, nataka nimpe ofa. Ningeichukua hiyo.
Mimi mwenyewe dada yako hujiulizi, nilimpenda Kabe na nikaolewa naye, nikaenda da kuishi. Mpaka sasa hivi kiko wapi? Ngoma imerudi kijijini hiyo. Kuanza maisha upya, kusugua gaga kwenda mapolini kukata kuni. Hata wewe huyo Kibendu ulompenda pengine hakupendi, na siku zote ndio inavyokuaga. Wewe unampenda mwanaume, yeye hakupendi.
Dada, kwa nini mmenifanyia hivi? Kwa nini lakini? Bora mimi mimba ingekuwa tu ya Kibendu. Kibendu kwao hapo tu ningepata mimba ningeenda kukaa kwao. Haya, mimi napeleka wapi sasa mimi ujauzito?
Wenyewe.
Ah, semeni.
Oh dada.
Huko huku ndugu yangu, si unajua hata mazingira zingira. Karibu mdogo wangu.
Asante zaba.
Karibu mdogo wangu. Yaani nimetoka kukwaza muda si mrefu tafikiri mchawi.
Dadangu wewe uishi maneno, una mambo mengi.
Hapa tena umekucha michakato michakato.
Haya, na mimi nimetoka zangu huko kwenye mishemishe zangu. Nikasema ngoja nimpitie pale dadangu walau nimkumbushe.
Ozana sababu mdogo wangu. Nakwambia usiku wa deni hata uchelewi kucha.
Sawa, ila usijisikie vibaya dadangu, maana si unajua tena binadamu. Unaweza kusema oh, mdogo wangu naye muda bado kanifuata mapema, sijui anataka nini. Yaani hata usijisikie vibaya dadangu.
Ah, ni kweli kabisa unalozungumza hilo. Ni kweli. Basi hapa nikasema ngoja nifanye fanye vikazi vyangu hapa kidogo, jioni nije.
Basi sawa dada, mimi ngoja nikuache uendelee na shughuli zako.
Maana hapa kuna vikazi kazi vyangu kidogo nataka nimalizie.
Sawa.
Hata sikutofu mdogo wangu.
Haina shida, hata usijali.
Ila usihofie.
Haya, sawa. Jioni njema.
Karibu bwana.
Haya.
Haya.
Kwani vipi? Kwa mdogo wangu leo hapa hatuli.
Sasa mimi si niko nakusubiria wewe. Tutakula nini, tutapika nini wakati haujaja na pesa, sio ni chochote.
Yaani mwenzako hapa sina hata mia humo ndani, sina akiba Sina chochote. Wewe kama una kiakiba chako umekificha humo, dada katoa, tufanye mazingira.
Dada bwana. Sasa mimi hiyo akiba naitolea wapi? Wewe umeniacha pale njiani. Ukasema ndo kudai madeni yako. Sasa leo unaniambiaje una pesa?
Yaani hayo madeni unayozungumzia, unajua kuzunguka? Nimezunguka. Nimezunguka kote. Sijapata senta. Sasa kuna huyu binadamu mmoja huyu. Huyu mmoja huyu ananiumiza kichwa sana. Maana hela nyingi anayo yeye.
Hem, kwanza naomba leo niambie huyo binadamu ni nani? Maana anakupa mawazo. Asubuhi ukiamka umemfuata, mchana umemfuata na pesa hupati. Ni nani?
Shangazi yake Kibendu.
Eh? Dada wewe. Umeenda kumkopesha yule shangazi yake Kibendu.
Ndio. 500 anayo.
Ndio maana. Ila dadangu hujawahi kukoma. Wewe kukoma hujawahi. Hivi watu wa hichi kijiji unawajua vizuri sana, lakini bado unawapa mikopo, unawasikiliza, alafu wanakufanyia mambo kama hayo. Hivi unajua kama sisi tunaonewa wivu? Watu wenyewe tuko wawili, maisha yanaenda, alafu bado unajitoa tu kwa watu. Tena shangazi yake Kibendu, yule shangazi yule. Mimi sina hamu naye kwa alichonifanyia. Ah, sikutegemea. Na wewe umeenda kumpa na pesa.
Shangazi yake Kibendu amekufanyia kitu gani hasa mpaka unamuongelea hivyo?
Yaani alichonifanyia yule.
Wewe. Shangazi yake Kibendu huyu unamjua mimi?
Huyo huyo, yani mwenzio sina hamu Kibendu mimi kunitoa kunipeleka na kufanya mambo kama yale. Sina hamu naye.
Kwa hiyo yeye pesa zangu mimi anakaa nazo na kuziona tamu, lakini wewe mdogo wangu mimi anakufanyia hivyo. Sasa mimi nakwambia wewe subiri. Kama alikuwa ajui yule kama kabichi mboga ama kachumbari, leo nitamuonyesha show. Yaani nakwambia leo nitaenda kumuonyesha shughuli hiyo, ataomba hii hali zipasuke atumbukie. Sasa
Sasa subiri. Hatujamaliza mambo ya vyakula unaondoka tena.
nasemaje mdogo wangu, wewe tulia. Yeye sikauchokoza moto, sasa mimi nataka nikamwashie. Sikutoka mjini mimi kuja kusoma majumba ya watu yamekaaje, yamejengwa na miti, yamejengwaje. Mimi nimekuja kufanya kazi ya kukopesha pesa. Nikopeshe pesa, nipate pesa zangu. Sasa kwa kuwa yeye amenichokoza, ngoja nikamuonyeshe moto dada. Tulia.
Jamani, nani tena hata kuniharibia mlango?
Toka nje dada, toka nje. Toka nje. Haya, toka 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 toka. Toka nje dada, toka nje, kumekucha. Mwenyewe kwa kinywa chako ulisema usiku wa deni hauchelewi kuisha. Sasa usiku wa deni ndio huu hapa dada. Umeshaisha. Nataka pesa yangu. Upo? Nataka changu. Mwanamke kama wewe, ujisikii haya wewe, una hata aibu. Mwanamke mzima mwenye akili zako timamu, eti unaenda kunichambia mdogo wangu.
Semeni wenzio waga wanasalimia ndugu yangu. Sasa hata salamu hakuna.
Salamu? Salamu itanisaidia nini? Salamu itanisaidia nini mimi wewe kusema eti nikikusalimia utanipa mamilioni ya pesa, wakati hapo ulipo shilingi 50,000 tu inakushinda kunipatia. Haya, jiulize, nikishakupa salamu utanipa shilingi ngapi? Utanipa shilingi ngapi mtu mzima wewe? Wewe ukwenda kumchamba mdogo wangu mimi? Mdogo wangu oh, nywele zako sijui nini, nywele zimetanyika, nywele kipilipili, utasema vile mchele wa sukita. Wewe mwenye nywele zako zilizobandana utafikiri ngano. Umepata nini?
Semeni umekuja na mambo mangapi? Maana hapa unanichanganya. Mara hapa sijui mdogo wako nimemchamba, mara hapa sijui hela yangu. Sasa hapa nishike lipi ndugu yangu?
Kivyo vyote unavyoona wewe ndio hivyo hivyo. Yaani mimi nimekuja kivyo vyote, kama ni mawili, kama ni matatu, yote nimekuja nayo. Nimekuja na mdogo wangu, nimekuja kudai pesa zangu. Kwanza kilichonikera ni wewe kumchamba mdogo wangu mimi. Kwa nini umchambe? Kwa nini umchambe? Alafu usikie aibu. Kwa nini unaingilia mahusiano ya watoto wako? Eh? Huyo Kibendu wewe, Kibendu, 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 Kibendu ana kitu gani cha maana? Alichomsaidia mdogo wangu sema amekileta pale ndani kwetu. Mimi nikasema oh, mdogo wangu kapata kitu cha maana kasaidiwa na Kibendu. Kitu gani?
Subiri nikwambie Semeni, ujue tuongee kiutu uzima.
Wewe mtu mzima, mimi mtu mzima. Labda nianze masuala, jambo la kwanza hili la huyu mdogo wako. Mdogo wako alikuja kwangu, lakini yule ni msichana. Mimi kama mama nikasema angalau nimuelekeze, kwa sababu sasa hivi yule anaelekea kwenye utu uzima, kwenye ndoa. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu, umeshakuwa sasa hivi, natakiwa kwenye masuala kama haya unaenda hivi, umeenda kwa zako unaenda hivi. Umeona? Kwa uzuri tu na kwa upendo. Labda kama yeye alinielewa vibaya, naomba anisamee kwa hilo. La kwanza hilo. La pili, swala la pesa, mimi nilikuja kuchukua nyumbani kwako. Tena nikakupa na sababu. Kwa hiyo mimi najua sasa unapokuja hapa unaona mimi nimechelewa kuleta ule mzigo. Hebu niulize basi sababu ambayo imesababisha mpaka mimi sasa sijaleta ule mzigo.
Tena ukome. Tena ukome wewe. Yaani ukome. Mimi sio mtu mzima kihivyo unavyojua wewe. Mtu mzima mimi nanyolea panga. Ushai kunikuta siku moja mimi nimeshika panga na nyoa nywele zangu? Koma wewe mwanamke. Tena ukome kabisa. Hata siku moja sijawahi kushika shoka mimi nikajinyoa. Mimi sio mtu mzima kama wewe. Nina utu uzima gani ukiniangalia? Mimi nina utu uzima kama kwako wewe? Samahani mama. Samahani dada, nataka pesa zangu. Mwenyewe umelikoroga. Usingemchamba mdogo wangu ningekuja kiustaarabu. Kwa kuwa umelikoroga mwenyewe, dada umelianzisha, nalimaliza. Nataka pesa zangu. Na nilikuambia usiponipa pesa zangu kwa wakati, Kiegea nzima hii itajua kama Semeni anakudai pesa. Sasa ndo nimekuja Semeni.
Semeni.
Upo?
Semeni. Kwa hiyo mimi ndio mtu wa kwanza kudaiwa hapa kijijini. Kama kudaiwa wapo watu wanaodaiwa, mimi kama ndo napita kwenye nyendo nyendo zao tu. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vya kuelewana. Mimi leo nilikuwa nataka niwahi mapema sana kukuletea hela yako. Lakini sasa leo nimeamka vidonda vyangu vya tumbo, yani haviko vizuri, sijalala mdogo wangu. Sasa hapa ulipokuja kugonga gonga huu mlango, yani ndo kidogo nikaamka sasa, nikasema sasa angalau niende, kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa anahitaji kunipa ule mzigo akaniambia niwahi. Yaani hapa uliponiamsha sasa, hapa ndo nataka nitoke hapa niende nikachukua ule mzigo nikulete. Na nikitoka kule mdogo wangu, moja kwa moja mguu wangu mpaka kwako. Kwa sababu zile pesa nije kuchukua mimi mwenyewe. Na hizi pesa nitazileta mimi mwenyewe. Yaani hilo naomba unisamee tu kwa hilo.
Vidonda vya tumbo vyako mimi vinanisaidia nini? Vidonda vya tumbo uumwe wewe nije kuugua mimi, vinanisaidia nini? Mimi dada wewe hata ukifa sasa hivi tunakuzika na maisha mengine yanaendelea. Upo? Mimi siogopi dada, wewe umwa unavyoumwa, tena ikiwezekana kufa hata sasa hivi ninavyokuchamba. Nataka pesa zangu. Yaani wewe ukidondoka na wengine wanaishi, tena unatugia nafasi. Maana yake hapa duniani tumejazana jazana tu mpaka joto linazidi. Nataka pesa zangu. Nataka pesa zangu dada, nataka pesa zangu. Yaani katika siku nilizochafukwa mama, leo nimechafukwa. Yaani leo nimevurugwa, semeni mimi nimevurugwa. Usinitibu. Na nilishakwambia usiponipa pesa zangu kwa wakati nitatangaza. Yaani Kiegea nzima itajua kama Semeni anakudai pesa. Sasa Semeni nimekuja, nataka pesa zangu mama.
Semeni. Unataka mimi nife? Alafu sasa mdogo wako unategemea kwamba anatoka huko kwenu anakuja kuunganika kwenye familia yangu. Unategemea nani atakayempokea? Kwa sababu mimi ndo shangazi yake Kibendu. Natakiwa nimpokee hapa na vigelegele nitoe baraka. Sasa nikifa unategemea mimi yule nimemlea toka mdogo yule. Mimi shangazi yake ndo kila kitu. Sasa leo unategemea nikifa nani atakayempokea ndugu yangu kama hivyo kuwaelekeza maadili yaliyo mazuri? Sio mimi.
Wewe una wazimu nini wewe? Wewe unampenda mimi mdogo wangu sema ingie kwenye familia yako? Kama kweli ulikuwa unataka mdogo wangu aingie kwenye familia yako, kwa nini ulimchamba kule siku ile? Kwa nini ulimchamba? Sasa hayo yote nakwambia, hayo yote 9 10 namaliza. Ukiona mguu wangu hapa tena kwako, dada utagana majengo ya serikali. Upo, utaenda hospitali, polisi moja hiyo naenda kukaa. Sitojali kwa chochote, yani mimi nipo tayari kwa kila kitu. Dada nimechafukwa. Ukiniona nakuja hapa semeni mimi. Utaisoma namba, utajua kama kabichi mboga ama kachumbari. Nitolee macho yako utafika mimi nikusamea.
Unaniachia hela tena? Haki ya Mungu. Mtaloka kama na mashetani. Haki ya Mungu. Sasa ninachokwambia hivi, utachimba sana. Mimi ndo una hela hapa hupati. Wajifanya unajua kuongea sana.
Yangu. Kulikoni? Maana pekupeku kama bata. Kimekusibu nini?
Dada we acha tu. Yaani kuna mtu kaingia kwenye 18 zangu. Unajua kwenye 18 kauwasha mziki wangu sasa na mimi nimemuonyesha show dada.
Usiniambie. Eh? Maana unaonekana ulivyo, sura yako pia inaonyesha kwamba ulikotoka huko sio kwema. Ni nani huyo?
Dauna, si unamjua?
Ndio namjua. Nisimjue Dauna mie.
Sasa yule bibi dada kaja nyumbani kwangu. Kaja na magoti yake dada chini. Kajikondesha dada. Maneno anataka hela.
Ukampa?
Nimempa.
Mungu wangu, Mungu wangu. Yaani yule dada halipi. Umemkopesha hela wewe? Yaani kanikopa mimi shilingi 30,000 mpaka leo. Ni mwezi wa 3 sasa. Yule dada hajanipa hela yangu. Tena yule dada ni tapeli. Nashindwa kumdai kutokana na mwanae Kibendu. Ninamwogopa kufuru mazambi. Maana vijana mtaani humu au wa kijiji hichi naambiwa ni hatari. Vile vile unavyoona ni wadogo wadogo, ni wachawi balaa.
Kweli nashindwa kuamini jamani. Masozi wewe. Masozi yule wa mjini ndo mjua mimi. Masozi umesamea 30,000 yako kwa sababu ya Kibendu. Dada, mimi hela yangu ataitoa. Mimi hela yangu ataitoa. Na huu mguu unauona nimetoka kwake kumwashia moto. Dada nimemnyea, dada nimemnyea, dada nimemchamba mpaka kaomba ardhi ibomoke ajifiche chini.
Usiniambie.
Hiyo mitano mimi kwangu ataitoa. Masozi wewe ulikuwa uogopi dudu, Masozi uogopi mende. Leo umepoa kwa Kibendu. Mimi simuogopi Kibendu, siogopi uuni, siogopi uchawi. Mimi mwenyewe hapa nilipo mchawi dada. Tena mimi muuni wa kusha kazi. Mimi hela yangu ataitoa. Upo. Wewe kama hutaki kudai hela yako, kama umeisamea labda kwa sababu una uchungu nao. Lakini mimi hela yangu hii hapa mitano hii dada, hii mitano ataitoa.
Ndio, naogopa kumdai tena hela yangu tena naipata kwa uchungu. Si unajua kazi yangu mimi. Si ya kutapeliwa, lakini pale nimenawa. Sitaki tena, sitaki. Sitaki kurogwa mimi kijijini. Ah, nimenawa.
We poa dada, poa tu. Mimi ya kwangu nakwambia ataitoa kivyo vyote. Iwe polisi, iwe kupelekana jela, iwe kupelekana mahakamani au makaburini. Mimi hela yangu ataitoa.
Fanya haraka. Wewe chelewa chelewa bwana, vile nataka kuamsha.
Na wewe umezidi kelele. Mbona hivyo lakini?
Mimi nataka kuamsha mapema.
Ndio kwanza umekuja. Hivi.
Mamsi.
Shika na wewe. Una wasiwasi gani?
Yes, mamsi.
Niko kwa ajili yako. Ukija mimi wala sina shaka.
Nzuri sana.
Mwenyewe hapa. Eh? Una dini na watoto wadogo dogo. Wana nini hao?
Nimesema hivi, ninapokuja mimi hapa Pela, ujue wazi kwamba Pela kafika. Alafu wakati mimi naongea na wewe nakuwa na maongezi mazito sana. Ah, watoto wadogo wadogo watafutia mahali pa kuwapeleka. Weka hata jikoni tu,
Hao hawana shida, wakishalewa ndio mambo yao hayo. Kwa hiyo wewe na mimi ni watu wazima, tunasikilizana.
hawachelewi kubinjuka. Unaona?
Mzee Mpera.
Ah, Jafari wewe, habari za siku nyingi.
Naam. Safi faza, vipi?
Ah, wema kabisa.
Au sio?
Ndio.
Naona upo.
Toka lini Jafari?
Mimi na siku ya tatu mzee wangu.
Jumatatu.
Au ya pili kama sikumbuki kitu kama.
Haya. Kaa chini Jafari. Ndio.
Vipi faza?
Jafari.
Ndio mzee.
Karibu Jafari.
Ah, poa, endelea mzee.
Hii kitu original Jafari.
Sawa mzee, nitakunywa.
Sawa, usije ukasema oh, yule mzee Pela siku hizi alo mbaya.
Oya vipi wewe?
Mimi watu kama nyie sina shaka. Mitoto kama hilo chuga sijui mnaita hilo. Ah, hilo toto walitoke tu eneo hili basi.
Sawa mzee, usijali.
We Faza kamsereko vipi Faza, unampatia udingi wapi? Faza mwenyewe wewe Faza unampatia wapi ujombi? Ujombi katoka zake Kapitoria wewe. Wacha mapigo yako hayo wewe. Huyu unalelewa na mamsi hapo wewe unamtakia nini wewe wewe?
Oya kausha, oya dogo dogo. Oya kausha mzee wangu bwana, au sio?
Faza ana heshima, angalia mtoto kama yule mzuri badala aje kwangu anamiliki yeye wewe.
Eti mamsi machiro mani. Aongea nini sasa? Aongea nini?
Kwanza mamsi ndio anamkuabudu.
Mimi sina kumuelewa. Jafari, Ngoja kidogo wewe nikapumzike, maana naona habari zetu.
Sijali wala nini.
Faza yani wewe faza takupiga maizageli mayoko faza wewe maspinki kima wewe. Takupiga yani muone kwanza tampi kitumbo kikubwa kama tampi hilo.
Oa.
Kama ajaba wewe.
Si unasikia wewe?
Mzee Pela, achana naye. Huyo ni mtoto ameshalewa, umeona? Hajitambui, anaropoka. Tutoke. Tutoke.
Alafu wewe chunga na kumaindi wewe, wewe mtoto wewe.
Faza. Kapumzike mzee wangu.
Utabaki hivyo hivyo mimacho kama kambale.
Faza. Umesahau hapa. Wachuga mdogo wangu. Du.
Baba bofonga baba.
Siendekeze hivyo vitu mwanangu ukamu.
Baba, unataka mimi nipige nini zaidi ya hii hapa? Yaani mimi sina kitu yoyote zaidi ya hii. Isipopiga hii inayotaka isome baba.
Pia sasa Chuga. Kuna ishu moja nataka nikupange mwanangu, sawa? Kuna binti moja hivi anaitwa Asha. Vipi michongo yake yule?
Yaani baba, umetoka kama Marekani, Makapitoria, unakuja hapa unaletea pigo za kinaasha baba. Mimi hao baba, mimi siwajuagi. Yaani wako hapa mtaani wanavaa mavijora mavijora baba. Wewe nipe maadili, mimi zangu Marekani, Makapitoria huko ma New York City huko, nio kama wewe hivyo. Unataka mimi niishije hapa tauni baba?
Mzee Pela, huo ni utapeli.
Amekwambiaje?
Nakwambia hivi, nisikilize. Huo ni utapeli.
Namba yako nayo.
Namba yangu kama unayo inahusiana na nini na jambo langu?
Nitakutumia na kutolea. Nitakutumia na kutolea shaka.
Sitaki shaka ninayo na nitazidi kuwa na shaka.
Wewe wangu, upo hapo roho ya Mungu.
Nipe la leo uondoki.
Pesa yako utapata upo.
Huyu jombi vipi naye kuja kwa acha hizo pigo hizo baba. Bwana unajua kunisorokea dakika za 90 hizo wewe. Sema nini? Mimi napiga hii marivela manini maizageli.
Uondoki. Umesikia? Kuondoka uondoki, nipe hela yangu. Anipe hela yangu.
Anti vipi? Tatizo nini?
Namdai hela yangu anipe. Ananiletea utapeli mimi huyu. Eh? Mimi sitaki kugaigai. Umesikia? Muda wote ule ulionitumia, eh? Ulitegemea niache hivi hivi? Kwamba wote utanitumia kwenye simu inakuwaje? Nipe hela yangu ndio uondoke hapa leo. Uondoki. Yaani leo nitakudhalilisha babu. Kumbe unijui. Unanichukulia mimi unaniweza?
Kwanza, mambo gani ya aibu unaleta kijijini hapa? Utakuwa upumzike pombe sasa hivi mdingi. Eh?
Nisikize kwanza. Huyu inabidi awe mbunifu. Lakini yeye analeta ugaigai. Mimi namwambia natumia teknolojia. Nitampa pesa yake na ya kutolea. Namba yake huyu mimi nayo.